Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Negro TV, TV fulani hivi amazing ambayo inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa na taarifa zote za michezo ulimwenguni kote. Leo hii tunakuletea taarifa inayohusu klabu ya Young Africans ambayo mpaka sasa kuna taarifa ambayo inaenea kuhusiana na kufungiwa kufanya usajili kutokana na malimbikizo ya mshahara ambayo walitakiwa wamlipe aliyekuwa kocha wao Lucky Eymael, kocha ambaye alidumu kwa nusu msimu licha ya kuondoka, lakini still Lucky Eymael alikuwa anaidai Yanga baadhi ya mishahara ambayo hakuwahi kupatiwa stahiki ambazo alizihitaji kutokana na mkataba wake kuvunjiwa na klabu hiyo ya Yanga. Lucky Eymael ambaye alipeleka kesi hiyo FIFA na kufanya kile kitu ambacho FIFA walikihitaji akifanye, lakini mpaka sasa kuna taarifa ambayo imeenea kote kwamba FIFA imeifungia Yanga kusajili kwa msimu mmoja mfululizo mpaka pale ambapo watakapompa fedha zake Lucky Eymael, kocha ambaye aliwahi kuifundisha klabu ya Yanga licha ya kutokuwa na maelewano mazuri na kocha huyo, lakini still FIFA wameleta bana ambayo kwa sasa kila kona mtandaoni kote stories zinaongeleka kwamba Yanga wamepigwa hilo lungu na FIFA kwamba hawataruhusiwa kusajili mpaka sasa. Kupitia meneja afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe alithibitisha kwamba nyingi ambazo zinasemwa mitandaoni ni propaganda ambazo zimeandaliwa kuichafua Young Africans, lakini kwa tunachokiona ni kuwa wamefungiwa msimu kadhaa ya kusajili, lakini still tuone ni kitu gani ambacho watakifanya mpaka pale ambapo watapoamua kumlipa kocha huyo Lucky Eymael. Hii ni Negro TV, usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Negro TV.